Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Kama umenifuatilia katika wiki nzima, utagundua tulikuwa tunazungumza namna ya kuangusha madhabahu za mababa zinazopinga hatima za watu.
We've been talking about pulling down altars of our fathers that are against destinies.
Tuliangalia mambo mengi, na moja ya kitu tulikiangalia ni zile hierarchy za ulimwengu wa roho.
We looked at a lot of things. And one of the things we looked at are the hierarchy of spiritual realm.
Unapozungumzia ulimwengu wa roho, unamzungumzia Mungu, unamzungumzia shetani, unamzungumzia mwanadamu, then unazungumzia kitu kinachoitwa madhabahu, alafu unazungumzia viumbe vya kiroho.
When you talk about spiritual realm, you are talking about God, you are talking about Satan, you are talking about a man. Then you talk about what you call altar. And then we talk about spiritual beings.
Na wale ambao wamefuatilia watagundua ya kwamba nilizungumza kwa nini madhabahu.
And those who follow up, they know I talked about why altars.
Nikasema ya kwamba madhabahu ndio kiunganishi kati ya mtu na Mungu,
I said the altar is the connector between God and man.
ama ndio kiunganishi kati ya mtu na miungu.
That's a conjunction between a man and gods.
Kwa hiyo kama hakuna madhabahu, hakuna namna Mungu ama miungu itaingia ushirika na mwanadamu.
So if there is no altar, there is no way God or the gods will get into a relationship with the man.
So Mungu anachokifanya ni nini?
So what God does,
Ili afanye kazi na mwanadamu, anainua madhabahu.
in order for him to work with a man, he raises altar.
Halo? Na mwanadamu pia akitaka kufanya kazi na Mungu anainua madhabahu.
And also a man want to work with God, raise altars.
Na tukaangalia pia madhabahu ni nini.
And he looked also, what is an altar?
Tukasema madhabahu ni sehemu ya ibada,
Said the altar is a place of worship.
madhabahu ni chanzo cha nguvu, madhabahu ni sehemu ya kimaamuzi, na tukasema madhabahu ni sehemu ya vita.
Altar is a source of power. Altar is a place of decision. And we say altar is a place of war.
Jana tukaangalia mifano ya watu ambao walizuiwa na madhabahu za kifamilia kufika pale Mungu anataka. Ni sawa si sawa?
Yesterday we looked at people whose altar of their families hindered for them.
Tukamwangalia mtu anaitwa Ibrahimu.
We looked at the person called Abraham.
Mungu anataka amfanye kuwa baba wa mataifa.
God wants to make him the father of nations.
Mungu anataka amfanye kuwa mtu mkuu,
God wants to make him a great name.
lakini madhabahu ya kwao inakataa.
But the altar of his family is saying no.
Mungu alichokifanya akamwambia Ibrahimu, toka wewe
What God did is to ask Abraham, get out.
katika nyumba ya baba yako, katika nchi yako, uende mpaka pale nitakapokuelekeza.
Get thee out of your father's house, from your own land. Go to a place I'll show you.
Ibrahimu alipotii, ndipo Mungu akamsaidia, akawa vile Mungu anataka.
When Abraham obeyed, then God helped him. He became what God wanted him to be.
Tukamwangalia mtu mwingine anaitwa Gideon.
We looked at the person called Gideon.
Mungu anaitaka Israeli ikombolewe kwenye mikono ya Wamidiani,
God wants to save Israelites from Midianites.
lakini madhabahu ya Baali baba yake imemdunisha.
But the altar of Baal, his father, is making him shrinking down.
Na nikakwambia jana, madhabahu hizi zinawafanya mashujaa waonekane kama vitu vidogo.
And I said yesterday, these altars make warriors look small people.
Na jana nikakuonyesha pia kwa nini hata baada ya kuokoka lazima ushughulike na hizi madhabahu za kifamilia.
And yesterday I showed you too, why is it even after you're served, you have to deal with the altars of families?
Nikakuonyesha ya kwamba shetani hajawahi kuchoka.
I showed you Satan is never getting tired.
Shetani hajawahi kukata tamaa.
Is never giving up.
Kama maandiko yanasema alimwacha Yesu kwa muda,
If the scripture says that he left Jesus for a while,
maana yake ni kwamba hata kwako atakuja namna hiyo hiyo.
that means he will come to you in the same style.
Nimeona watu wengi ambao wameotewa na hizi madhabahu,
I've seen many people are timed by these altars.
maisha yao yakaharibika, huduma zao zikaharibika, ndoa zao zikaharibika, biashara zao zikaharibika, kwa sababu hizi madhabahu zilikuwa zinafanya vita.
Their lives were destroyed. Their ministries collapsed. Their marriages collapsed. Their businesses went bankrupt. Because these altars waged war.
Na jana nikusomea maandiko
And yesterday I read scriptures for you.
nikasema hivi, walipochagua miungu migeni
I said this. When they chose foreign gods,
ndipo kukawa na vita malangoni.
then there was a war at the entrance.
Kwa nini baada ya kuokoka una vita na hizo madhabahu za kwenu?
Why after you are born again you have war against your family altar?
Ni kwa sababu hazijakubali ya kwamba umezikataa.
Because they have not accepted that you denied them.
Wewe unawezaje kutukataa wakati baba zako na babu zako walitukabidhi?
How can you deny us while your grandfathers gave you to us?
Kwa hiyo hiyo umemchagua Mungu,
So today you choose God.
hizi vita hazitaisha.
These wars will never end.
Zinasimama pale kusema ya kwamba hao watu tulipewa.
They stand there saying, these people were given to us.
Alafu anasema kukawa na vita malangoni.
And he said, there were wars at the gates.
Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8, walichagua miungu mipya,
They chose the new gods.
ndipo kulikuwa na vita malangoni.
And then there were wars at the gates.
Na tuliangalia jana malango yapi?
And you looked yesterday what kind of this altar.
Tukaona namna ambavyo hizi madhabahu zinapiga,
We saw how these altars made war.
hizi madhabahu zinafanya nini?
What these altars do.
Tukasema jambo la kwanza, madhabahu hizi zinafanya vita unapozikana.
We say that these altars raise war when you deny them. They can't take you.
Pastor, kama hujaangusha madhabahu ya baba yako,
Before you pull down the altar of your fathers,
kama hutakuwa makini utaligeuza kanisa kuwa kiringe. Adui atakutime.
there are times that the enemy will time you.
Na saa zingine huwa inakujaga mbaya hii, maana inaweza kaja kama ni mafunuo ya Roho Mtakatifu, kumbe umesharudi kwenye uganga wa kienyeji.
And sometimes it comes like a revelation from Holy Spirit, not knowing you've gone to witchcraft.
Na ndio maana kuna vitu vinaendelea kwenye makanisa nyakati hizi ambazo we mwenyewe ukiangalia unashangaa, ni uganga sio uganga, ni uchawi sio uchawi. It's because altars. Perhaps these people were genuine, want to serve God, but they have never fight their father's altars. So shetani anawafuata huko huko madhabahuni.
Kuna vitu vinaendelea katika makanisa, hata ukiangalia unashangaa inakuwa kuwaje. Ishu kubwa ni kwa madhabahu za kwao zinawafuatilia hata baada ya wao kutoa maisha yao.
Ndio maana kuna vitu utaviona wakati mwingine mpaka unashangaa.
That's why you see some things in the churches and you are surprised.
Unasema hii ni nini?
You say, what the meaning of this?
Ni kwa nini? Kwa sababu zile madhabahu zinanyanyuka.
Why? Because those altars raised.
Niliwahi kuambia siku moja, na asilimia kubwa ya hao manabii wake na manabii unaoona, roho zinazotenda kazi ni roho za mizimu.
I once told you the great percentage of the prophets and prophetess, the spirit working with the altars.
Mimi sikatai kwamba hakuna manabii, ndio maana hata hapa ndani ya kanisa tuna manabii.
I don't deny there are prophets. Even here we have some prophets and prophetess.
Na ukisikia mtu anakuambia katika nyakati hizi hakuna nabii, jua huyo ni kichaa, ameshachanganyikiwa.
When someone says this time there are no prophets, that one is great man.
I believe in prophetic, na naamini kwa habari ya huduma ya kinabii.
Ninaamini juu ya unabii. I believe about a prophetic service.
Lakini lazima hao manabii wapite kwenye shule ya Mungu.
But these prophets must go through the school of God.
Lazima hao manabii wawe na standard za Mungu.
These prophets must have integrity. They should be.
Kuna watu wako hapa wanajua bibi zao walikuwa wakiota ndoto ni kweli kabisa na walikuwa hawajaokoka.
How many people know their grandmothers had very true dreams? They were not born again.
Kumbe kuota ndoto kitu kinachotokea haimaanishi wewe ndio muonaji.
If
Yamkini hata mizimu itakupa hicho kitu.
you dream something, if you're not born again, does not mean you are a seer. Even the
Waulize waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji ukienda kwao wanapandisha mizimu ya kwao. Anaweza kukuambia ulipotoka, jina la bibi yako, la babu yako, la he, and a witch doctor can become accurate prophet. Yaani ukimsikiliza namna hiyo unasema hakika nimekutana na Mungu leo.
when you listen from them, you say, surely today I've encountered God.
Lakini nguvu inayotenda kazi nyuma yake ni roho za mizimu. Kama ambavyo bibi yake alikuwa anaota vinatokea, na yeye anaota hivyo hivyo vinatokea.
Just as the grandma was dreaming things to come to happen, even they dream.
Wao hawana kumsikia Roho Mtakatifu.
They don't have to hear from Holy Spirit.
Kwa sababu zile madhabahu zinawaempower, wengine kwenye ndoto, wengine kwenye nini.
Because those altars empower them, some of them through dreams.
Na ndio maana ukishaanza kuokoka, Mungu anaanza kukufundisha mpaka unaweza kuutawala ulimwengu wa roho. Katika kiwango kinafika,
That's why when you're born again, God begins to teach you to the extent that
Katika ulimwengu wako wa roho ikipita era unajua this is an error.
in your spiritual realm, when there is an error, ukiwa na kosa, you know it kwamba kuna kosa.
Yaani inakuja ndoto hata kama ina mfano wa mbinguni, lakini ukiipima unagundua hii si ya Mungu, hata kama inafanania ya Mungu.
That means it comes a dream. That dream can have similitude of heaven, but you design that this is not from God.
Namba 2 tukasema madhabahu hizi huchochea uovu wa familia.
This kind of altars fuel wickedness of the family.
Jana nilikuambia si kila mwizi ni mwizi, si kila mlevi ni mlevi.
Not every drunkard is drunk.
Kama mama yake alivyozaa nje ya ndoa,
If the mother had a child outside marriage,
ile roho na yeye inamfuatilia kwa sababu ile madhabahu bado ipo.
because that altar still exists,
Kwa hiyo anafuatiliwa.
so it's monitored.
Ile madhabahu isipovunjwa huwa inaotea.
If that altar is not put down, and then it times him.
Kwa unakuwa na katabia kanachofanana na kwenu.
And so you have a habit that is a similitude of where you're coming from.
Nikakuonyesha mfano wa Suleimani.
I take you to an example of a Solomon.
Si mnakumbuka?
You know Solomon.
Watu waliatendi harusi za Suleimani mpaka wakachoka.
People attended his weddings until they got tired.
Hashu wamealikwa mke wa kwanza.
Think. They
Wasa tunashukuru Mungu.
were invited to the first wedding.
Tunashukuru Mungu mfalme wetu kapata mke.
We thank God our king has a wife.
Hawajakaa vizuri wakaalikwa harusi ya pili.
Not long after, they were invited to the second wedding.
Tunashukuru Mungu mfalme wetu kaweza.
We thank God our king has a second wife.
Hawajakaa vizuri wakaalika harusi ya 15.
Before they don't eat, it was 15th wedding.
Ile wanashangaa harusi ya 100.
So 100 wedding.
Ile wanashangaa harusi ya 100, 250.
Before they know it, it's 250.
Yaani mpaka ikafika mahali watu hawatendi tena harusi, maana ile roho iliyomtafuta baba yake Daudi akalala na mke wa Uria, roho ile imemvaa Suleiman katika kiwango ambacho alikuwa na wake 700 na masuria 300, mwanaume aliyetembea na wanawake zaidi ya 1000.
Bathsheba, Solomon. The man who had more than 300, 1,000 women.
Mpaka nadhani kuonyesha kwamba hizi madhabahu huwa zina empower uovu.
To measure back to you.
Mtu alikuwa amesimama vizuri, ghafla ameanguka.
Someone was upright to God, suddenly they fall.
Jambo la kwanza kwako sio kumhukumu, ni kumwombea rehema na kuomba kwa ajili yake,
The first thing, don't judge. Ask for mercy. Ask for mercy for that person.
kwa sababu hujui ni nini kimempiga huyu mtu.
You don't know what has hit this person.
Suleimani angejua kilichomtandika baba yake
If Solomon knew what attacked his father and he dealt with that,
akakishughulikia. Hivi unajua Suleiman na yeye alikuwa anaijua ile Zaburi ya 51, anaelewa baba yake alivyotubu.
do you know? You know Solomon knew Psalm 51. You know how his father composed that.
Lakini angalia kwake hicho hakikuwa kitu.
But see, to him that was nothing.
Kwa Suleimani ile madhabahu ya uovu upande wa mama yake ilikuwa na nguvu.
To Solomon, that altar wickedness on the side of his mother was powerful.
Yaani katika kiwango ambacho maandiko yanasema wakaugeuza moyo wa Suleimani.
To the extent the Bible says they turned the heart of Solomon.
Yaani wale wanawake wakaugeuza moyo
His women turned the heart.
katika kiwango ambacho maandiko yanasema Suleimani akaenda akajengea madhabahu miungu ya wake zake.
To the extent Solomon built altars of the wives' gods.
Lakini nini kimemsukuma hapo?
But what is the driving force?
Madhabahu.
The altar.
Kile anachokisema Ayubu, anachokisema Daudi kwenye Zaburi ya 51, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
What David is saying in Psalm 51, my mother conceived me in sin.
Alipokuwa anasema mama yangu, alikuwa anamaanishi mama aliyemzaa, alikuwa anamaanisha genealogy ya upande wa kike, mahali alipotoka. Go and read the genealogy of,
So what David meant was the genealogy of where he came from.
ndio utagundua ya kwamba bibi zake Daudi walikuwa wazinzi, walikuwa makahaba.
You'll come to know that the grandmothers of David were prostitutes.
Nachotaka nikuonyeshe ni nini?
What I want to show you is,
Hizi madhabahu zisiposhughulikiwa huwa zinainuka na kuanza kuwashambulia watu.
if you don't deal with this altar, no matter they raise and attack people.
Wanakuwa na tabia ambazo wao wenyewe hawazitaki.
They come to have characters which they don't know, they don't like themselves.
Wanakuwa na vitu ambavyo wao wenyewe havitaki.
They have things they don't like themselves.
Na jana ndo niliishia hapo, si unakumbuka?
And yesterday ended there.
Leo niendelee la tatu, si ndio? Jambo la tatu, madhabahu hizi hupinga hatua, hasa kwa wale waliookoka.
The third, these altars come against the steps, especially for the born again people.
Kwa nini nimeokoka lakini niko pale pale?
Why am I born again but I'm stagnant?
Sioni hatua kihuduma,
I don't see any step in my ministry.
sioni hatua kwenye biashara,
I see a movement forward in the business.
sioni hatua kwenye ndoa. Tumesoma kile kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8.
We should read it from the book of Judges chapter 5 verse 8.
Anasema walipochagua miungu mipya migeni,
The Bible says when they chose new gods,
ndipo kukawa na vita katikati ya malango.
then there was war in the gates.
Yaani kuna watu wako hapa hadi ndugu zao wanawaita,
Some people are here, even the relatives are calling them.
wanawaambia kinachokusumbua ni huo ulokole wako tu.
They say what is disturbing you is just being born again.
Ukiachana na haya mambo ya Yesu Yesu haya,
If you stop things of Jesus, Jesus,
halafu tukarudi kwenye vitu vyetu,
and you come back to our things, your life will change.
maisha yako yatabadilika. Mmoja jana aliniambia, akaniambia nilipookoka na nilikuwa nakusikiliza ukisema sema kwa habari ya hizi ibada za mizimu na nini,
Morning. He said when he was born again, I heard you were talking about these services of ancestral spirits and so on.
nikaamua kwenda kumhubiria baba yangu.
I said to go and preach to my father.
Baba yake ndio mkuu wa ukoo.
The father is the chief of the clan.
Unajua ukishakuwa mkuu wa ukoo maana yake umekabidhiwa mageti ya ukoo huo.
When you are the chief of the clan, you are given all the gates of that clan.
Wewe ndio unaita watu nyumbani.
You are the one, the convening people at home.
Hapachinjwi mpaka useme.
There shall be no slaying of anyone until you are there.
Hapatolewe kafara mpaka useme.
No sacrifice until you speak.
Yule kijana akaanza kumhubiria baba yake.
That man began to preach to the father.
Hivi baba, unajua haya mambo tunayoyafanya sio ya kiroho.
Dad, did you know what we are doing not spiritual?
Haya mambo tunayoyafanya yanatuingiza matatani.
The things we are doing are taking us into trouble.
Tunainuliwa vita na miungu.
There's a war of the altars and the gods.
Baba yake akamwambia hivi, sikuwahi kujua kama nimezaa pumbavu kama wewe.
Daddy told him, I've never knew I had such a foolish child, such a stupid man.
Yaani umekutana na hawa wahuni wahuni, wachungaji wachungaji, wamesha kugeuza ufahamu wako.
So you met these hooligan preachers, they have changed your understanding.
Halafu wewe utaka uende mahali popote.
And then you cannot go anywhere.
Baba yake akaanza kumlaani.
The father started to pray a curse.
Lakini anasema mimi nikaendelea kuomba rehema.
He said, I continue to pray for mercy.
Lakini sikuacha kumwendelea kumwambia baba.
But I never stopped talking to my father.
Mpaka siku moja anasema akamrudia tena baba yake.
Until one day he said, he came back to his father.
Halafu baba yake akamwambia, na mimi tangu leo nimeamua kuacha, sitahusika tena.
And he told his father, from today, I won't get involved.
Sikiliza. Alipokataa yule baba, mashangazi wakainuka.
When that man denied, the aunts rose.
Wanasema huyu kapewa ukoo.
They said, this one has been given a clan.
Halafu anaanza kuyumbisha yumbisha ukoo.
Now he started to swear around the clan.
Siku hizi hatuchinji tena.
Nowadays, don't slay animals again.
Siku hizi hatuna vikao vya kifamilia tena.
We don't have family meetings again.
Mungu hajakataa watu wakutane.
God not deny people to meet.
Lakini Mungu anakataa yale mnayoyafanya mkikutana.
But God deny what you are doing when you meet.
Hizi kondoo mnazochinja, hizi ng'ombe mnazochinja, hii mitama mnaopeleka makaburini,
This sheep you kill, the cow you slay, the kind of cereals you take to the graves,
hizi chakula mnachokifanya mnatengeneza na miungu na pombe na mbege hizi,
the food and the bag and all these liquors you,
haya yote yanaitwa miungu migeni.
all these are called new gates.
Na maandiko yanaweka wazi, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi.
And the Bible makes it very open. I am the Lord your God. You shall not have no other gods.
Nimeona kitu cha ajabu sana.
I've seen something strange.
Vijana wengi sasa hivi wameamua kukana injili, wamerudi kwenye asili.
Many young people today, they decided now to deny the gospel, they go back the roots.
I don't know if you know that. There are preachers of nature have already raised. Asili ya kwenu ina nguvu. Wangapi wamewahi kusikia kitu cha namna hiyo?
They say that your nature is power.
Listen, bado hujasikia.
You've not heard yet.
The time is coming that movement will be huge. Na kama hujasimama vizuri kwa Mungu, utaanza kuquestion hata habari ya Yesu. Ndo hatari unayoiona inayokuja.
The danger which is coming, if you're not careful, you'll also deny about Jesus.
Kwa sababu watu watamkana Mungu, wataenda kwenye miungu.
Because people deny God and go to their gods.
Na watakapoenda kwenye miungu utawaona.
And when they go to their gods, you will see them.
Watakuonyesha Lamborghini walionayo, maferrari walioyaendesha, watakuonyesha ibada zao za kwenye maji, watakuonyesha ibada zao za mapangoni.
They will show you the kind of expensive car they have, expensive cars they drive. They'll show you their service underwater. They'll show you their worship in the caves.
Alafu watakwambia wewe endelea kudanganywa na Mungu wa wazungu.
They'll tell you, continue to keep God of white people.
Alafu usipokuwa makini utajikuta ghafla na wewe umefungamanishwa kwenye imani za namna hiyo.
If you're not careful then, suddenly you find yourself being connected with such services.
Na ndio maana katika wakati kama huu lazima kila aliye Mkristo awe na kutano binafsi na huyo Kristo.
That's why at times like these, everyone is a Christian. He must have personal encounter with Christ.
That's the only way you can survive these coming times.
Ndio njia pekee unaweza ukapona katika kipindi kinachokuja.
Hakuna atakayeshinda kwa sababu anakuja kanisani.
No one can overcome because of church.
Watu watashinda kwa sababu They have a personal encounter with our Lord Jesus Christ.
People will be overcome because wana mkutano binafsi na Yesu Kristo.
Watu hawatashinda kwa sababu ni viongozi wa kanisa.
They won't win because they are elders of the church.
Ndio maana mmeona mmenyanyuliwa hadi makanisa yanayowaambia mje mchinje sasa.
Now they've raised churches, they say, come and slay.
Watatumia maandiko hayo hayo.
They shall use same scriptures.
Watu hawatashinda kwa sababu wanakuja kanisani.
People won't overcome because they come to church.
Lazima kila mmoja afike mahali au amekutana na Bwana binafsi.
Everyone must come to a point of personal encounter with Jesus.
Amemsikia Bwana binafsi.
You have heard the Lord personally.
Anatembea na Bwana binafsi.
You are walking with the Lord personally.
Ana uhakika na Mungu aliye naye.
You are assured by God that you have.
Ukishafika kiwango hicho, you can survive the coming times.
When you reach that level, unaweza ukapona. The muda unaokuja.
If you are moving with the God of testimony, namjua Mungu.
I know God.
Evangelist ameshamshuhudia sana alivyomsaidia, na mimi namwamini Mungu wake tu alivyomsaidia.
Evangelists have testified a lot.
Hey, this time that is coming, you cannot resist it.
So I believe kipindi kinachokuja uweze ukashinda.
Usishangae makanisa yakageuka kuwa viringe vya waganga wa kienyeji.
Don't be surprised churches become shrines.
Mwenye sikio na asikie neno Roho ananiambia makanisa.
Who was here, let them hear what the Spirit is telling the churches.
Nasema hatari ya msimu tunaouendea.
I'm saying the danger of the season we are going to.
Kwanza wachungaji wenyewe wajipange.
First, pastors must organize themselves.
Kinanyanyuka kizazi ambacho kitauliza maswali magumu kuhusu Ukristo.
A generation is raised that will ask difficult questions about Christianity.
Umetoka toka huko, umeota ndoto ndio umekuwa mchungaji. Wait, you will understand pastorship is not about collar and suit.
You just come out of nowhere, become a pastor, they'll ask you a question, you'll come to know. Pastorship is not about collar or suiting.
Kinainuka kizazi ambacho kita question mambo mengi.
A generation is raised to ask questions of things.
Na imeandikwa, maandiko yanasema siku za mwisho maarifa yataongezeka.
It's written in the last days, knowledge will increase.
Wengi watajitenga na imani
Many people separate themselves from the faith,
wakisikiliza mafundisho ya mashetani.
listening to the teaching of Satan.
Nini kitamuokoa mtu katika hizi nyakati?
What will save a man during these times is a must.
Lazima huyu mtu awe binafsi amekutana na Yesu.
This man must have encountered Jesus personally.
Na naomba kama uko hapa unaotea kama Mkristo,
And I want to ask you, if you are here and you are guessing like Christian,
uwe na ombi moja tangu leo mpaka lijidhihirishe kwako.
you should have one prayer point that is come to you.
Bwana, nataka kukusikia.
Lord, I want to hear from you.
Bwana, nataka kukutana na wewe.
The Lord, I want to have an encounter with you.
Yani you pray that prayer point and seize the prayer point until you hear him.
Unafanya ombi lako binafsi mpaka utakapomsikia, utakapokutana naye.
Siku ukifanikiwa hiyo, utatoka huku nje utaangalia sadaka za watu utasema hawajaelewa.
The day you succeed in that, you'll come out and see how people make acrobatics.
I know him. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanapiga mapambio wasema, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana. So walikuwa wanaimba kwa sababu wamesoma kwenye tenzi, they have encountered personal Christ.
People of old could praise God like that. Why? Kwa sababu walikuwa wamekutana na Mungu kibinafsi wao wenyewe.
So hizi madhabahu huwa zinapinga hatua, hasa kwa watu waliookoka,
Hivyo, these altars oppose steps for people who are born again.
hatua za kiutumishi.
The steps in ministry.
Ndio maana tuna watu wana neema kubwa, hamna mahali walipoenda.
That's why we see people with great grace, but they are going nowhere.
Ukiniuliza Mungu amenifikisha hapa, cha kwanza nakumbuka aliniambia na kutenga na madhabahu za baba zako.
If you ask me how God took you here, remember first thing, God said, I separate you from the altar of your fathers.
Akanishindia upande wa mama yangu, akanishindia mpaka upande wa baba yangu.
So God won for me on the side of my mother and my fathers.
Kwa nini watu wana makanisa na yaongezeki?
Why people have churches that do not grow?
I know people who have grace.
Na wajua watu wenye neema.
Sir, people, they think I have grace. I know people who have grace and they have never go anywhere.
Watu wanadhani mimi nina neema, lakini nawajua watu wenye neema lakini hawajakwenda popote.
Kwa nini hawajaenda?
Why haven't they gone?
Kipo kiwapingao.
There's something that's opposing them.
Na watu tunakuwa na washirika hata ndani ya kanisa ambao maisha yao hayabadiliki.
There are also members of the church whose life never changed.
They are stagnant in nature.
Wako pale pale tu kwa asili.
Mungu alipokuokoa hajakuokoa ubaki wa kawaida.
When God saved you, did not save you to remain normal.
Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha,
They saved us from the power of darkness and He conveyed us
akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
in the kingdom of the Son of His love.
Hatujaokolewa tuwe watu wa kawaida, lakini pia hatujaokolewa tuhubirie tu vijiji.
We are not born again to be normal people. We are not born again to preach in the villages.
Anasema enendeni ulimwenguni mote.
He said, go you to all the world.
Kuna washirika watawachallenge wachungaji wao.
Their members will challenge their pastors.
Hatuwezi kujitia moyo Bwana yuko na sisi miaka 15 na hakuna mahali tumeenda.
We can't encourage ourselves for 15 years in the church and we are going nowhere.
We must see that power of revival.
Lazima tuone nguvu ya uamsho.
We must see where God wants to take us.
Lazima tuone wapi Mungu anatupeleka.
Lazima tuone kile Mungu alichoahidi kwenye neno lake.
We must
La sivyo mtuambie limebadilishwa lini hili neno lake.
We must see what God has promised in his word. Others tell us what has changed from his word.
Kwa majina naitwa Glory Venlight. Nilikuja hapa, ulikuwa karibia mkesha wa utakaso, tulitokea Bukoba.
Bukoba mlitufahamu namna gani?
Mama alikuwa anakufuatilia YouTube. Tulivyokuja, sababu sisi tulikuja ilikuwa Alhamis ndo tulifika. Tukakaa Ijumaa, afu Jumamosi ndo ilikuwa ibada. Tulikaa hapa mpaka siku ya Jumanne ibada ya mentorship, na Alhamisi ndo tulitakiwa kurudi nyumbani. Lakini chanzo cha mamangu kunileta hapa, nilikuwa kila nikienda shule lazima nitoroke. Form 1 nimesoma shule zaidi ya 4 na form 2 pia ndo hii ni shule yangu ya 3 ambayo baba aliniambia niende kusoma. Kwa hiyo tulivyokuja nilikuwa nimekaa upande ule wa mwishoni na mama alikuwa amekaa hapa mbele. Akaniambia Glory, pastor akiondoka mfuate nyuma. Nikamwambia sawa, lakini mimi nilikuwa namkwepa sababu nilikuwa sitaki kuonana naye. Nikakaa pale, baadaye mama akaja akanishika bega, akanisukuma, akaniambia nenda.
Ndio nilikuwa naondoka.
Ndio. Baba kwa naye alikuwa anaondoka, akageuka nyuma, akaniuliza nini tena, ndio mama akaongea, akaniombea. Alivyoniombea alimwambia mama kwamba kesho yake asiondoke ila tuende kumuona. Kweli kesho yake tukaenda kumuona, akaniombea, akaniambia shule imepatikana, utaenda kusoma. Nilifurahi, lakini muda ananiombea aliniambia kwamba ukienda Mungu akupe kibali. Nilienda shule juu ilikuwa Jumamosi ndo nilienda, tulifika ilikuwa jioni, ilikuwa karibia muda wa ibada, nilienda na Pastor Mshi. Tulivyofika yule matron alikuja akanipokea, nikaenda bwenini. Ilikuwa imebaki kama dakika chache twende ibadani. Nikafika, kumbe utaratibu wa pale ilikuwa kila Jumamosi mnaenda kuonyesha vipaji. Mimi nilifika pale nilikuwa nimechoka, kwa hiyo nikasema kwamba baada ya ibada nitaenda kusinzia, nikaomba ruhusa. Kwa hiyo tulivyokuwa ibadani, ibada imeendelea, baada ya ibada ndio ilikuwa muda wa vipaji. Mimi nilikuwa niko pale, nilikuwa nimekaa mwishoni kabisa kwa sababu sikuwa na kiti. Akaja huyo anko aliyekuwa anatusimamia ibadani, akaniuliza wewe ni mgeni? Nikamwambia ndio. Akaniambia nenda uimbe. Nikaenda kuimba, nilivyokuwa naimba akastopisha, akaniambia kwanza leo utakuwa kiongozi wa praise and worship shule.
Wow. Ulikuwa ili ufanye vile vitu unaovifanya mpaka unahamishwa shule, ulikuwa unajisikiaje? Ni nini kinakushauri au unajikuta tu umenyanyuka unaenda kufanya?
How were you feeling while you were doing those bad things?
Yaani nilikuwa nasikia kama mtu anakuja ananivuta, ananiambia nenda uchukue kitu fulani au nenda uchukue hela ya mtu. Na kweli ananipeleka sehemu na nikifika nakuta hiyo hela naichukua naenda naitupa au naigawa.
That means this is what we call demonic force.
Hii tunaita ni nguvu ya shetani.
Niliwahi kuambia si kila mwizi ni mwizi.
I once told you, not every thief is a thief.
Umenielewa sasa eh? Yaani kuna watu ambao kuna roho zinaitwa za ufatilizi. It can direct you in a place.
There are spirits called monitoring spirit that direct you to a place.
Kakae hapa, kaongee hichi, kafanye hichi.
You sit here, speak this, do this.
Wewe unafikiri ni akili yako, kumbe katika ulimwengu wa roho you are operating under what we call a monitoring spirit.
You think it's your own mind. But in the spiritual realm, ni roho za kufuatilia zinakutumikisha.
Kwa hiyo ile roho ilikuwa inakwambia
Nenda sehemu ufanye kitu fulani, na nikienda kweli nakikuta.
unaiba.
Ndio. Ila imenitesa kiasi kwamba hadi babangu ile juzi nilivyoenda nyumbani, nilienda nyumbani ndio nilimuona, lakini sikuenda moja kwa moja kwa baba na mama. Nilienda, nilitoka shuleni na ndio.
Kumbuka baba yako ni mchungaji. Huyu ni mtoto wa mchungaji, pure a daughter of a pastor.
She's a daughter of a pastor.
Wakati namuombea, mnakumbuka nilisema Bwana ameniambia eneo hili ni eneo la kukata rufaa.
While I was praying, remember I said, this is a place where we can.
Ndio siku nilitangaza pale.
Na kwa sababu hiyo baba nimebisha sana, nikaona kama nimeandika barua nikamwambia baba mimi nakupenda, ni bora kwenda kufa kuliko kukaa hapa nyumbani kila siku mnapoteza hela kwa sababu yangu mimi hapa.
Mtoto mwenyewe anasema mimi nakupenda, naona nawapotezea hela.
It tells the dad, I love you. I see I'm just losing my money.
It's better for myself to go and die.
Ni better tu nikafa.
Hii ni kukuonyesha what the cross can do
This is to show you kitu ambacho msalaba unaweza fanya.
is above all sociological aspect,
Ni juu ya masuala yote ya kijamii unayofahamu, masuala yote ya kisayansi unayojua, masuala yote ya kisiasa unayojua.
any scientific method, any political and any form you think you know. Mtoto mwenyewe anajua ninavyofanya sio sawa
The daughter herself knows that what I'm doing is not okay.
na maisha ninayoishi sio sawa,
And the life I live is not good.
lakini siwezi kujisaidia mwenyewe, na naona tu wazazi wangu wanaendelea kuteseka.
But I can't help myself. I just see my parents,
Kama ni kuonya, yamkini wameonya sana.
they've already told me to stop.
Kama ni kuchapa viboko, yamkini wamechapa sana.
They caned me a lot.
But remember, if the case is spiritual, there is no any physical wisdom
Lakini kumbuka, kama issue ni ya kiroho, hakuna hali yoyote ya kimwili inaweza kusolve.
can sort it out. Kama hiyo faraka kwenye ndoa yako ni kitu cha kiroho,
If that conflict in a marriage is a spiritual issue,
nenda kwa washauri wa ndoa,
go to the one that a psychologist that advise about marriage.
nenda kwa whatsoever you can call it.
Watu wote ambao unaweza ukawaita,
The spiritual case are sorted out spiritually.
masuala yote ya kiroho yanashughulikiwa kiroho.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye
It is a